Tunafahamu ya kwamba kumekuwa na uhaba mkubwa wa sukari katika mkoa wetu na kupelekea watu kununua sukari kwa bei kubwa na wengine kuacha kufanya biashara ya sukari wakiona kama haina faida kwa sababu ya elekezo ya bei ya serikali. Lakini watumishi wa serikali katika mkoa wa Dar es Salaam wameendelea kufanya ufuatiliaji, na hasa tukitaka kujua waliopewa kibali cha kuagiza sukari, kama sukari waliopewa kuagiza imeingia nchini na kama imeingia nchini iko wapi. Hapa tulipo ni moja ya godown la mfanyabiashara mkubwa. Tumekuja kujihakikishia kama sukari ipo, na kweli sukari ipo na inaendelea kutoka kwenda kwa wananchi ili waweze kupata huduma kama ilivyoweza kukusudiwa. Kwa tunawasihi wafanyabiashara wote waliopata vibali vya kuagiza sukari wauze sukari kwa bei elekezi ili mlaji aweze kuipata kama ambavyo imekusudiwa. Leo zimeingia tani 1500 kwa mujibu wa bodi ya sukari ambazo ziko ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumewaomba bodi ya sukari angalau tani 1000 zibaki kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwani mahitaji yetu ni makubwa ukizingatia idadi ya watu wengi walio katika mji huu na hasa kipindi hiki cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Ni matumaini yetu sukari itaendelea kupatikana, lakini yoyote yule anayeuza bei tofauti na bei elekezi, manake huyo anataka ugomvi usio na sababu. Ni vyema tukazingatia maelekezo ya serikali na tusiwaumize wananchi wanyonge ambao wanatumia sukari kwa wakati mwingine kukamilisha ibada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Tunawatakia kila la heri na tunaamini ya kwamba kwa kadri serikali inavyoendelea kushughulikia swala la sukari, tutafanikiwa kupata sukari ya kutosha na hatimaye kuondoa uhaba unaowatesa wananchi walio wengi. Tuendelee kushikamana na mwananchi yote. Ukipata taarifa kuna sukari imefichwa pahala, usisite kutupa taarifa. Sisi tupo tayari usiku na mchana kuhakikisha mnapata huduma kama ambavyo serikali yenu ya awamu ya tano chini ya Dr. Magufuli ilivyokusudiwa kuhudumia nyinyi nyote.